Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi kaweza kuingilia sekeseke la ABDUKIBA kuweza kukataa mimba. Inavyoonekana bwana, kuna mdada ambaye anajulikana kwa jina la Aziza Official huko kwenye akaunti yake Instagram ndo anatumia hilo jina. Huyu mdada ameweza kupewa bwana mimba na ABDUKIBA, alafu ABDUKIBA design kama ameikataa ile mimba. Sasa hapa kuna chatting hizi za WhatsApp ambazo Aziza alikuwa na chat na huyu ABDUKIBA, na Aziza bwana, baada ya kuona sasa ABDUKIBA kaweza kukataa mimba, akaamua kuzivujisha hizo chatting kwa Mange Kimambi ili aweze kupewa msaada, kwa sababu mambo yashakuwa magumu. ABDUKIBA haelewi kabisa somo, kila akiambiwa anaonekana na kataa kwamba bwana yeye si mimba yake. Na huyu Azizi inavyoonekana ni kwamba baada ya kufikisha hiki kitu chake kwa Mange Kimambi, Mange Kimambi amekivalia njuga kweli kweli, yuko upande wa Aziza na Mange Kimambi anamchana ABDUKIBA akiwa na by the way Mange Kimambi yuko hivyo Mange Kimambi kukuta vitu kama hivi vya wababa kukataa mimba, Mange Kimambi akaacha kumtetea mwanamke, inakuwaga ni mara chache, mara chache, mara chache sana. Sasa hizi chatting ziko hivi, naona hapa huyu Aziza ana hapa ilikuwa ni hapa alikuwa wana chat ambapo Aziza anamwambia kwamba nimekumisi fundi garage wangu. ABDUKIBA akaja akasema garage. Hapa naona Aziza akamwambia mambo baby. ABDUKIBA akamwambia poa, mzima wewe? Aziza akamwambia alhamdulillah, nina maongezi na wewe. ABDUKIBA akasema maongezi tena? Unaona bwana, maongezi tena. Akatuma kile kipimo cha mimba na majibu yake. Anasema nimepima muda si mrefu. Anasema majibu yake ndo hivyo, nifanyeje? ABDUKIBA akamwambia umepima nene, umepima nene. Anasema lakini hapa alikuwa anamaanisha umepima nini? Sasa amemwambia kiswaga, umepima nene. Huyu mrembo akamwambia nimepima mimba, kwani hujaona? In short naumwa, nimebanwa na kifua alafu. Unaona bwana. ABDUKIBA akakaa kimya kweli kweli. Huyu mrembo akamwambia baby. ABDUKIBA akamwambia yes baby. Akamwambia nimekumisi. ABDUKIBA akamtumia hapo location ya sehemu ambapo alipo. Huyu akaja akasema unaonaje, nije baadaye tulale? ABDUKIBA akamwambiaje hapa? ABDUKIBA akamwambia haina shida, njoo tulale. So hizi naona zimechanganya changanya, lakini hapa naona ndio ilikuwa mwanzo kwamba bwana huyu ABDUKIBA mimi ni mpenzi wangu na nini. Hapa tulikuwa tuna chat na nini, je nilale kwake na nini, lakini ndo hivyo jamaa amekaa kimya baada ya kuwa amepewa hizo taarifa za kwamba huyu mrembo ana mimba. Sasa Mange Kimambi akaja akasema ABDUKIBA kampa mimba mdada anaitwa Aziza, Instagram anatumia kama Aziza Official. Baada ya ABDUKIBA kuambiwa kuna kiumbe kwenye tumbo la Aziza, basi amekata mawasiliano, hajibu meseji wala simu. Na hizi ni chati zao za WhatsApp pamoja na video za Aziza na ABDUKIBA wakiwa hotelini baada ya kufanya yao na kutengeneza kiumbe huyu asiyekuwa na hatia ambaye hadi sasa baba yake hamtaki. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuwa amesema hivyo, naona hapa watu wamekuja na kuanza kushusha komenti zao. Huyu akaja akasema kwamba watu kama hawa ni kama Baba Ommy Dimpoz na Baba Majaliwa, ila hata wakipewa bili ili watembelee upepo hawawezi kulipa. Shame on them. Wanaume hawasomi tu kwamba wanaume hawasomi tu kupitia wenzao. Mbona kukataa mimba ni kizamani sana jamani? Hizi mambo za kukataa mimba mbona ni za kizamani sana jamani? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba dada naye sio wa mchezo mchezo, amekaa kikazikazi kwelikweli. Akaja akasema kwamba huyu atakuwa alitumwa akategeshe mimba huyu. Huyu akaja akasema kwamba asante kunipa namba ya ABDUKIBA aliyekataa mimba. Yakaja akasema hivi Mange Kimambi wai huwashauri hawa dada kutwa kujibebesha mimba wenyewe bila kupanga na mtia mimba, halafu wanakuja kuleta ushenzi ushenzi wao.
Anasema watu wanakaa kulaumu wakaka wakati wadada wenyewe machizi. Sasa nani kamwambia akajibebesha mimba? Atapokea hizi kesi, utapokea hizi kesi Mange Kimambi hadi basi. Yeye akachukuliwa wakistarehe. Yeye akachukuliwa wakastarehe na si kubeba mimba. Ukitaka kubeba mimba ongea na mlengo wa kwanza, akikataa basi acha. Kwamba bwana, mnapokutana na mwanaume mara ya kwanza inatakiwa mpange kwamba bwana, je, kibeba mimba ni sawa au si sawa, ili mrengwa yule baba aweze kutoa maamuzi yake. Lakini kama mwanamke ukijichukulia sheria mkononi kwamba bwana liwalo na liwe, inakuwa ni shida hiyo. Akaja akasema kwamba tatizo la wadada wa mjini, mkivideti hivyo vistaa vyenu mnakimbilia kubeba mimba ili tu uwe na jina, wala hufikirii mustakabali wa maisha ya mtoto. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani alimwambia anataka naye mtoto au kiranga chake tu? Kila atayebeba mimba akilewa, si kwamba kila ataibeba mimba akilewa, si wanaume watakuwa na wanawake mia mia, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba waache wakataliwe, wanabeba mastaa then wanajitegesha mimba kwa nia ya kuolewa. Sasa huyu ABDUKIBA mbona ni mbona hata ni kibwana cha kawaida sana, hata pesa hakina. Mwingine akaja akasema kwamba vitu vingine bwana, na wewe Mange Kimambi wewe unaangalia ushahidi uliooneshwa inaonekana kabisa ulishaandaliwa mazingira, dada kajitegesha makusudi kabisa. Anasema vingine wanatakaga wenyewe kuwa masingo mama. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambazo wameweza kuweka hapa kwa Mange Kimambi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.